Mwingine alikuwa ni Imamu Ali Zainul Abidina, kama tulivyoeleza namna alivyokilia kumkumbuka matukio yaliyotokea katika Karbala. Mpaka alikuwa akimwona mtu ataka kumchinja mnyama, akimkaribia karibu kuuliza mchinjaji, je, umempatia yeye maji huyu mnyama? Yote ni tadhkira ya kumkumbusha namna matukio yaliyotokea katika sehemu ya Karbala. Kwa hivyo katika kasri ya Yazidi alifika imamu kama huyu, na Yazidi mbele ya baraza lake la mawaziri akazungumza hutuba yake. Baada ya kumaliza akaomba Imamu Ali Zainul Abidina juu ya misiba iliyompata, akasema naomba na mimi nihutubie hivi sasa. Yazidi akamzuia, akamwambia huwezi kuhutubia. Watu waliohudhuria wakamwambia Yazidi, mpe nafasi na huyu mtoto tumsikilize. Alipopanda akawaambia watu, utina sita, sisi tumepewa mambo sita na tumefadhilisha katika mambo saba. Sisi tumepewa elimu, tumbo la Bwana Mtume na maimamu wote. Kwa elimu ilikuwa katika kila zama za imamu, hakutokei mwanachuoni ambaye elimu yake tamzidi imamu kama ule. Ni sawa ikiwa mwanachuoni ana zaidi ya umri, hata imamu ikiwa ni mdogo, na elimu kama hii ilikuwa nimekusanywa na elimu ya pande zote, maswali ikiwa yanahusu mambo ya kidunia, maswali ikiwa mambo ya fiqh na mambo ya kiakhira, kwake ilikuwa hakuna anayemshinda kabisa katika maimamu wote hawa. Kisha walhilmu, sisi tumepewa upole, sisi kwetu ndio tumepewa ufasaha, sisi kwetu tumepewa ushujaa, sisi kwetu tumepewa mapenzi katika nyoyo za watu waliokuwa na imani, waliokuwa na imani sawa sawa, wanawapenda Ahlul Baiti kuwapenda kisawasawa. Maneno yake yalikuwa ni marefu katika khutba kama hii. Na alipoona Yazid ya kuwa sifa hizi zimezidi na kila mmoja anamwangalia vizuri, akamwambia mwadhini, inuka sasa uadhini bwana, ili kupunguza mambo anayozungumza huyu Imamu Ali Zainul Abidina katika kasru la Yazidi. Akisimama akaanza kuadhini, mwadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Imam akasema la shay'un akbaru min Allahi, hakuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Mwadhini akafika kusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aliposema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Imamu Zainul Abidina aligeuka kumwangalia Yazid, akamuuliza, hili neno Muhammadun ni babu yangu au ni babu yako? Ukijidai kusema ya kuwa huyu ni babu yako, basi utakuwa wewe umesema urongo na umekufuru. Na ukidai ya kuwa huyu ndiye babu yako, basi ukisema falima qatalta itratahu, watu watakuwa na maswali kukuuliza, mbona umekiua kizazi chake wewe? Kwa nini umekiua kiuadui? Ikiwa ni kizazi wewe uko hapo, mbona umewateka nyara wanawake wa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Kwa hivyo ninakwambia, fawailun laka yaumul qiyama, maangamivu makubwa utayapata Yazidu siku ya Kiyama, wakati babu yangu atasimama kukushtakia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na sifa ya elimu katika mji wa Madina, alieneza elimu sehemu mbalimbali. Alichuja hadithi zilizokuwa na urongo na kuwaweka watu wazijua hadithi za ukweli. Aliweza kutoa wanafunzi kila aina ya aina waliosoma katika madrasa yake. Alikuwa na kazi kubwa kuwasaidia watu maskini na mayatima katika mji wa Madina.
Anasemekana walikuwa na watu wengi wakimtegemea na akiwapelekea chakula kwa mkono wake, na alikuwa akizunguka katika majumba ambayo kuna maskini zaidi, akipeleka chakula chake usiku kwa siri. Na lau atafika katika nyumba amkute mwenye nyumba bado hajalala, akijifunika uso wake ili asiweze kuonekana. Mpaka siku alipofariki, watu waliona namna ya sehemu ya mgongo wake umefanya kovu ya kila aina. Na wale waliokuwa ni maskini ambao wakipeleka chakula hawamjui nani ameletewa, baada ya muda kaona chakula hakuna, baada ya kufariki imamu, wakajua ya kuwa kumbe huyu ndio alikuwa akifanya kazi kama hii. Kwa hivyo Imam Hussein Ali Zainul Abidina, Imamu Ali Zainul Abidina, imamu huyu wa nne alikuwa na kazi kubwa kutoa mawaidha wakati wake. Ni ngumu kuyatoa kwa sababu ufalme uliokuwa wakati kama ule, na mara nyingi mambo yake akiyatupa na hutuba zake kwa kutumia dua, yani dua zake nyingi kuhusu tabia mzuri, kufanya jambo fulani, akitufundisha kupitia dua ambayo alikuwa akieleza, na ziko katika vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Sahifatu Sajadia, utaona namna mafundisho anavyotufundisha Imamu Ali Zainul Abidina. Tunamaliza katika sehemu yetu ya nne kumkumbuka Imamu Sahibu Zaman ajalallahu farajahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihuna. Suratul Anbiya aya 105. Hakika tumeandika katika Zaburi baada ya dhikri, baada ya kitabu cha Taurati, ya kuwa hii ardhi itarithiwa na watu wangu waliokuwa wema. Tafsiri ya maneno kama haya, wanasema ibadi ya salihina ni wapi? Wakasema ya kuwa ni ashabul mahdi fi akhiri zaman, ni wale masahaba wa Imamu Mahdi katika mwisho wa dunia kama hii. Na pia imepokea hadithi ambayo inatilia nguvu mazungumzo kama haya yatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi hii inasema lau kutabakia siku moja dunia kumalizika, imebaki siku moja peke yake, Mwenyezi Mungu atairefusha ile siku mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu alokuwa mwema, na mtu huyu atatoka katika kizazi changu, na akija mtu kama huyu, yamlaul ardha adlan wa qistan, atakuja kuileta katika hii ardhi uadilifu na usawa, kama muliat dhulman wa jaura, kama tunavyoiona hivi sasa ardhi imejaa dhulma, imejaa udhalimu, ujeuri. Hadithi kama hii imeenea na inaitwa kwa jina la mutawatir, yani inapatikana katika madhehebu yote. Madhhabu ya Kisuni imeitaja na madhhabu ya Kishia imeitaja. Kuna masahaba peke yao walioitaja hadithi kama hii, wamefika 26 waliitaja hadithi hii tuliyoitaja. Na hadithi hii inaeleza kuhusu Imam Mahdi, wameitoa wengi katika maimamu upande wa Kisuni katika sahihi, katika vitabu vinaitwa Sunani, katika vitabu vinaitwa Masanidi na wengineo, mpaka vitabu vya upande wa Kisuni peke yake vinafika kitabu 38 ambao ni mategemezi makubwa hayo. Mmoja wao ni Abu Daud katika suna yake, Katika Sunani Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nisai, Musnad ya Imamu Ahmad na Ibn Hibbani na Tabrani, hawa ni wanazuoni wa kikubwa kwa upande wa Masuni, wameitaja hadithi kama hiyo kabisa kuhusu Imamu Mahdi namna atakavyodhihiri katika zama za mwisho. Kwa hivyo sote twakubaliana ya kuwa upande wa madhehebu yote mawili haya wanaafikiana Masuni na Mashia ya kuwa Mahdi atakuja zama za mwisho. Wanaafikiana ya kuwa Mahdi atakuwa ni kizazi cha Fatima, na wanafikiana ya kuwa Imam Mahdi atazaliwa kizazi cha Imam Husein alayhi salam, na wanakubaliana ya kuwa atakuwa ni katika akhiru zamani, mwisho wa zama. Ikhtilafu iko katika sehemu kama hii tu. Ahlu Sunna wanasema ya kuwa Imam Mahdi bado hajazaliwa, na upande wa Mashia wanasema ya kuwa Imam Mahdi amekwisha kuzaliwa, na huku upande wa Kishia wanasema ya kuwa Imam Mahdi atazaliwa kupitia kwa imamu wa 11, naye ni Hasan al-Askari alayhi salam. Na upande wa huku wa Kishia wanaitakidi ya kuwa Imam Mahdi ni mmoja katika khalifa wa 12, ni khalifa wao au ni imamu wao, kutokamana na hadithi iliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayosema ya kuwa makhalifa wangu na mawasia wangu baada yangu mimi ni 12. Akasema wa kwanza ni ndugu yangu Imamu Ali, na wa mwisho akasema atatoka katika kizazi changu. Akaulizwa, ndugu yako ni nani? Akasema ni Imamu Ali alayhi salam. Na umesema wa mwisho ni mtoto wako ni nani? Akasema Al-Mahdiyu yamlauha alladhi yamlauha qistan wa adlan kama muliyat jawran wa dhulman. Kwa hivyo Imam Mahdi ni imamu wetu katika zama zetu hizi, na sote tunajua Qur'ani inatuambia wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wowote ila katikati yake wa Mwenyezi Mungu amemweka mwenye kuwahofisha. Au sampuli nyingine Qur'ani inasema walikulli qaumin hadin, kila kiongozi kaumu wana kiongozi wao katika zama zao. Na sisi zama zetu imamu wetu ni Imam Mahdi. Na sisi upande kwetu wa Ahlul Baiti au tunafuata madhhabi ya Mashia, maimamu 12, karibu kila mmoja katika mshia amewaweka katika kichwa chake. Ukimwamsha mtoto mdogo atakuelezea wa kwanza mpaka wa 12 kabisa. Na hadithi ya imamu 12 si upande wa mashia peke yake, hata upande wa masuni wanatuambia ya kuwa makhalifa watakuwa ni 12, lakini kukaririka katika akili ndio haijapatikana hilo. Kwa hivyo sote ni lazima tumjue imamu wa zama zetu, kama inavyosema hadithi, man mata walam yarif imama zamanihi mata maitatal jahiliya, yeyote atakayekufa na asimjue imamu wa zama zake, basi kifo chake kitakuwa kifo cha ujahilia. Imam Mahdi alizaliwa katika mwezi mtukufu huu wa Shabani tarehe 15 mwaka wa 255 Hijiria. Alizaliwa katika mji unaoitwa Surra Manraa. Wakati baba yake akifariki, umri wake alikuwa na miaka 15, na alizaliwa katika ukhalifa wa Bani Abbasi, na kiongozi alikuwa ni anaitwa Al-Muhtadi. Zama kama hizi, Tabari anatuambia ya kuwa ad-dunya kulluha min ardhi al-islami maftuna, dunia yote katika sehemu waliokuwa Waislamu ilikuwa imeingia katika fitna katika sehemu mbalimbali.
Sisi katika upande wetu tunavyosema ya kuwa amezaliwa, kisha tunasema ya kuwa imamu yuko katika ghaiba, haonekani mbele ya macho ya watu. Na ghaiba zimegawanyika sampuli mbili. Kuna ghaiba moja inayojulikana kwa ghaibatu sughra, hii ilikuwa ni ghaiba ndogo, na kuna ya pili inayoitwa ghaibatul kubra, ghaiba kubwa hii. Sasa kwa ufupi, ghaiba ndogo ilianza siku ile alipofariki baba yake naye kushika uimamu mwaka wa 260, na ilimalizika ghaibatu sughra katika mwaka wa 328 Hijiria. Hii marhala ya ghaibatu sughra inatufundisha kitu gani? Katika marhatu ghaibatu sughra alikuwa Imamu Mahdi ajalallahu farajahu ana watu wake waliokuwa na ikhlasi ambao walikuwa wakiwasiliana na wao, na watu hawa wanajulikana as-sufaraul arba, mabalozi wanne hawa. Mmoja akiitwa Uthman bin Said al-Amri, huyu ndiye alianza kushikilia. Alipofariki akashika mtoto wake anaitwa Muhammad bin Uthman bin Said al-Amri. Alipofariki huyu alishika watatu balozi wake anaitwa Al-Husain bin Ruhi an-Nabkhati. Alipofariki huyu alishika wanne anaitwa Ali bin Muhammadi, akashika huyu. Alipofariki huyu ikawa sasa ghaibatu sughra imekwisha kufungika hapo, yani ikawa sasa imamu atakuwa katika ghaibatul kubra. Na maana ghaibatul kubra ina maana alikuwa hana tena mawasiliano na mtu mwingine yoyote katika ghaiba kama hiyo. Sasa swali litakuja kuhusu neno hili ghaiba. Kwa mwingine ataliona neno geni na kwengine katika fikra yake itampelekea haya mambo hayawezekani haya. Au mgeni wetu ambaye amefika hapa atasema ya kuwasikia maneno mashia hayo yalofikia pahali kama hiyo. Hii ghaiba ilikuwa ni mahsusi kwa Imam Mahdi zama zake, au katika zama zingine ilikuwa kuna ghaiba za watu wengine waliokuwa wema? Kwa hivyo jawabu itakuwa ghaiba haikuwa ni mahsusi, bali ghaiba tutaiweka katika neno la amma linenea katika watu mbalimbali aliokuwa anawataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika uhai wa mitumi, mawalii wa Mwenyezi Mungu walikuwa katika ghaiba wengine, na huenda tutakaporudi katika kitabu chetu kitukufu tunachokubaliana katika madhehebu yote kwa ni kitabu kitukufu, la raiba fihi, hakina wasiwasi ndani yake wala shaka kabisa. Tuangalie ghaiba ya mmoja katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Nabii Musa bin Imran katika suratu Al-A'rafi aya 142. Aya hii inasema wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla wa qala Musa li akhihi Haruna ukhlufni fi qaumi waslih wala tattabi sabilal mufsidina. Nabii Musa hapa asema tulimpa maagizo Nabii Musa siku 30 na tukamwongezea 10. Akaenda kutimiza mikati ya Mola wake siku 40. Nabii Musa akamweka ndugu yake Haruni kuwa ni badali wa kuangalia kaumu yake Banu Israili. Kisha akamwambia uwaeke na kuwaeka sawasawa, uwatengeneze, wala usifuate njia ya upotevu kabisa. Hapa Nabii Musa alienda ghaib kwa muda wa siku 40, na yeye ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Yeye ana sifa ya unabii, yeye ana sifa ya mursal, Yeye na sifa ya ulul azmi, akaenda peke yake, hata ndugu yake Haruni hakumchukua katika safari kama hii, akawa ni peke yake katika safari kama hiyo. Hii ghaiba pengine utaiona ni kasira iliyokuwa fupi ya siku 40. Kuna tena ghaiba, umwangalie Nabii Yunus alayhi salam, aya katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu aliposema ya kuwa wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapa Nabii Nuhu alipowekwa katika tumbo la papa, ikawa atakuwa ndani ya giza ya papa, giza la bahari, giza la usiku, siku 40 pia kama wanavyosema wenye tarikh. Sasa hawa je, kwa kuwa walienda ghaiba ilivunja utukufu wao kuwa ni mitume, au ilitia kombo katika wao kuwa ni mitume kwa kuwa walienda ghaib ikawa sasa itapunguza ule utukufu wao? La, haikuwa hivyo kabisa. Walikuwa ni vile vile na daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa taiona ghaiba ya Nabii Musa ni fupi, ghaiba ya Yunus ni fupi, kuna ghaiba ambayo ni kubwa zaidi ambayo imeelezwa katika Qur'ani, nayo ni katika Suratun Nisai aya 157, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, hawakumuua Nabii Isa wala hakumsulubu Nabii Isa, lakini walimshabihisha tu kwa wao. Alimfanya nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema bal rafahu Allahu, Mwenyezi Mungu alimrufaisha kwake. Kwa hivyo Nabii Isa mpaka sasa hajafariki zaidi ya miaka 2000 na kuendelea, akiishi katika hali ya ghaiba mpaka sasa. Umri wake ni mrefu zaidi kuliko ghaiba ya Imam Mahdi ajalallahu farajahu. Nabii Isa huyu atadhihiri wakati gani? Atadhihiri katika zama za mwisho, katika zama za Imamu Mahdi alayhi salam, ndiye atakuwa ni mtawala wakati kama huo. Kwa hivyo hii inaonyesha dalili ya kubakia hai kabisa mtume ambaye atadhihiri Nabii Isa, yeye ndiye atakuwa nyuma ya Imam Mahdi. Imam Mahdi ndiye atakuwa anaswalisha swala, kwa sababu yeye ndiye ni imamu wa zama kama zile. Na haya yote yanaafikiana katika vitabu vikubwa vya Kisuni na watafikiana katika vitabu vikubwa vya Kishia kuwa Imam Mahdi na Nabii Isa alayhi salam wakati mmoja ndio watarudi, na huyu ndiye atakuwa imamu wao. Rudi katika kitabu kikubwa, kitabu ambao ni asahi katika ndugu zetu Masuni baada ya Qur'ani, Sahihi al-Bukhari, katika kitabu kinachoeleza ya kuwa mwanzo wa kuumbwa kiumbe. Kisha katika Sahihi Muslim Ibn Hibani inayosema hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, asema kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, vipi nyinyi atakapoteremka Isa ibn Imran na katika nyinyi imamu wenu mko naye wakati kama huo, mtauona ni wakati aina gani nyinyi? Maneno haya tuyavute tena kidogo katika Sahihi Muslim anavyoyapanua na yeye, kana kwa Abi Huraira ameabana kidogo hapo, lakini Muslim aliweza kuyapanua kidogo akisema halitaacha kundi katika ummati wangu wakipiganiana katika njia ya haki, wakidhihirika kundi kama hili mpaka siku ya Kiyama. Kisha Bwana Mtume akasema ndani yao kutakuwa na amiri wao. Kisha watasema ya kuwa watamuita Nabii Isa alayhi salam, njoo tuswalishe sisi. Nabii Isa atasema la, nyinyi kwa nyinyi mulikuwa na maamiri wenu. Sikia neno la Nabii Isa, hakusema katika nyinyi mulipewa amiri wenu mmoja.
Yani nyinyi kwa nyinyi mlikuwa na umarau. Umarau nini? Ni maamiri waliowekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maamiri 12 wale. Akasema kwa nini kuwekwa maamiri kama hawa? Hadithi ikasema takrimatallahi hadhihi umma, kwa kuwa anamleta aiswalishe pale Imam Mahdi anapelekwa na Nabii Isa, na Nabii Isa akasema Mwenyezi Mungu ameutukuza umma kama huu kwa kupewa imamu wao katika mahuo. Kwa hivyo Nabii Isa alikuwa ni mursal, alikuwa ni nabii, alikuwa ni ulul azmi, aliopewa kitabu na Mwenyezi Mungu alinjili, na juu ya yote atakuja katika zama za Imam Mahdi na atakuwa nyuma yake. Kwa ufupi, sisi tuangalie kwa ujumla maana ghaiba ndani yake huwa kitu gani kabisa. Ghaiba ni mmoja katika mtihani ya mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo katika Suratul Ankabut inasema Alif Lam Mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Je, hawa watu wanadhania ya kuwa tutaweza kuwawacha tu watembee kila pahali waseme na sisi tuna imani tunaamini? Wa hum la yuftanuna, na wao hawajapewa mtihani. Qur'ani ikasema tumewapa mtihani watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, na Mwenyezi Mungu atakawapa mtihani, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibina. Ataka Mwenyezi Mungu kuwajua ya kuwa wa kweli ni nani na warongo ni watu gani. Kwa hivyo ibtilau, kupewa mtihani sisi umma na umma waliotangulia kama inavyoeleza Qur'ani, ni moja katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Mulk anatuambia alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ameumba mauti na uhai ili kuwapa mtihani nyinyi, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atafanya amali iliyokuwa mzuri zaidi, mzuri zaidi tu peke yake. Kwa hivyo sote tuna mtihani tunapewa. Utakapopewa sura mzuri ndani yake una mtihani umepewa. Utakapopewa sura mbaya una mtihani umepewa ndani yake. Utakapopewa tajiri una mtihani ndani yake umepewa. Utakapopewa fukara na umaskini una mtihani umepewa ndani yake. Mungu atakapokupa nguvu au atakupa unyonge, yote umepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pa mtihani kwetu sisi ambao unaitwa ibtila'un bil ghaiba. Mtihani huu ni mtihani ambao kwa imamu kwa ghaib. Uangalie tu kwa ufupi, turudi tena Nabii Isa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam alipoenda katika hii mikati hii kwa siku 40, ndio kupatikana mtihani katika ummati wake. Yeye ameenda mikati huku Musa Samiriyu ambaye alikuwa ni mtu alikhlasi kweli kweli, huyu katika masahaba wa Nabii Musa alayhi salam, huyu alikuwa na ikhlasi kubwa sana kiasi ilikuwa lao tutakuwa hapa na ateremke Jibrili kwa pale, anaweza kuziona sura za Jibrili na kuna mmoja ambaye ataziona katika sisi. Lakini umwangalie kuondoka ndio kupatikana mtihani. Musa Samiriyu kupatikana na mtihani kuweza kutengeneza kigombe na kuamrisha watu wake, kuambia nimewatengenezeni huyu ilahukum wa ilahu Musa faabudu, huyu sasa ndiye Mola wenu na ndiye Mola wa Musa, mwabuduni hivi sasa. Kwa hivyo sikughuri kabisa kwa imani yako na kuswali kwako na kufunga kwako ukajiona kwa mimi basi hapa niko 100 katika 100, na hakuna darajatul ikmali ya 100 katika 100 katika mambo yako. Na ndio taona tumuomba Mwenyezi Mungu wakati tumefanya mema, tukimwambia ya kuwa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ndani ya kuwa umekwisha kuongoka, wainua mikono kumwambia Mola wako la tuzigh qulubana, usizigeuze nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa sisi tumeongoka. Mtu mwema huyu, mtukufu huyu, alolelewa na Jibrili, wengine wanasema huyu akageuka kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu Akamwambia sasa Nabii Musa, akamwambia nini? Ya kuwa ummati wako nimekwisha kuwapa mtihani. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tashau wa tahdi biha man tashau. Hii ni mitihani yako Mwenyezi Mungu, na mitihani kama hii anaongoka anayetaka kuongoka, na katika mitihani kama hii anapotea mwenye kupotea. Rudi tena kwa Nabii Isa alayhi salam, baada ya kuondoka kwenda ghaib, wale wanaoitakidi kwa ndugu zetu wengine kuwa aliuliwa na kuzikwa na kutoka, turudi kwetu sisi kuangalia neno tunalolitaka ushahidi ni wapi. Nabii Isa baada ya kwenda ghaib ndio kilitokea sasa mambo ya tathlithi, ya kuwa kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Hii akiwa hayuko kabisa, umma uliingia katika mtihani, mpaka Mwenyezi Mungu atakuja kumuuliza Nabii Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillahi, ewe Nabii Isa, wewe ndio ulioambia watu wanifanye mimi na mama yangu, ittakhidhuni, muwafanye kuwa ni miungu. Nabii Isa atasema la, sikuambia neno kama hili. Imam Husein alayhi salam kufika katika eneo la Karbala, aliulizwa swali, limadha kharajta ila al-Karbala, kwa nini umetoka kwenda Karbala? Akasema fabima idhan yumtahanu hadha al-khalq, akasema ya kuwa kwa nini nisitoke katika, ikiwa sitatoka kwenda Karbala, huu umma utakuwa mtihani haujaupata kabisa. Na ndio kukatoka makundi, ikawa ya kuwa hawa watakuwa huku na hawa watakuwa huku. Kuingia katika Karbala na kuanza hali kama ile, ndio ilidhihiri ya wema atakwenda wapi na waovu ilikuwa wapi. Wakati kama huo kujulikana wote watu walikuwa ni wema peke yao. Sasa ndio kadhihirika Habibu bin Madhahiri ni nani, na ikajulikana na Shimri ni mtu aina gani kabisa. Kwa hivyo dola ya ukweli na uadilifu iko katika zama za imamu wetu kama huyu, na wale ambao watakuwa na ikhlasi iliyokuwa kubwa sana, hawa ndio watakuwa na Imam Mahdi ajalallahu farajahu. Kuna mafungamanisho, inasemekana kunatakikana watu 313 kama vile wa ashabu Badri, watu waliokuwa na imani sawa sawa ndio watakuwa na Imamu ajalallahu farajahu, Imam Mahdi, na watakusanywa mpaka wawe sehemu moja kabisa. Qur'ani nasema aina ma takunu ya'ti bikumullahu jamian inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Watu hawa 300 wenye ikhlasi kubwa watakusanywa wawe mahali pamoja. Hawa ndio watakuwa wako mbele na wahami kabisa wa Imam Mahdi alayhi ajalallahu farajahu. Hawa ni watu waliokuwa na ikhlasi kubwa, mpaka hadithi nasema lahum dawiyun fi salatihim kadawiyun nahli, wanapoinuka usiku kuingia katika ibada huwa wanatoa sauti kama vile nyuki walioko katika mzinga, sauti kama zile. Sauti zile ni kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha unyenyekevu mkubwa na khushui na ikhlasi mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Asema hadithi kama hii, yabituna qiyaman ala atrafihim, hawa hawalali kabisa, kulala kwao ni qiyamu, wamesimama kwa miguu yao peke yake. Ruhbanun billailin waluyuthun binnahari, hawa wanakuwa ni watu ruhbanun, wenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu wakati wa usiku, luyuthun binnahari, wakati ikifika mchana huwa wao ni kama masimba wa kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa baraka ya kuwakumbuka watu watukufu kama hawa, iwe ndio sababu Mwenyezi Mungu atuongeze imani yetu, iwe ndio sababu Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi yetu, iwe ndio sababu Mwenyezi Mungu atutengezee hali yetu, dunia iwe katika hali iliyokuwa mzuri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.